Ndugu wanahabari, wanayanga ambao ninaamini kupitia vyombo hivi ambavyo vipo mbele yetu leo mnatufuatilia katika uzinduzi wa kampeni zetu hizi kuelekea uchaguzi wa Young Africans Sports Club ambao tunatarajia ufanyike siku ya Jumamosi ya tarehe 9 ya mwezi huu wa 7. Kama alivyotangulia kusema mgombea wetu wa urais ndugu yangu Hersi Ali Said, na kwa kuwa katika uchaguzi wowote anayebeba ajenda kubwa na kuwa ni rais na wasaidizi wake akiwepo makamu wa rais, ni kuhakikisha wanakwenda kusimamia ajenda hizi za rais, lakini kumsimamia na rais pia kuhakikisha anatekeleza ahadi zake kwa wanachama wa Young Africans Sports Club. Ajenda yetu kubwa ya kwanza ni katika miundombinu, ambayo miundombinu hii tumeigawa katika sehemu mbili kama alivyotangulia kuzisema mgombea wetu wa rais, kwa maana ya eneo la Kaunda kwenye uwanja wetu wa uliokuwepo mitaa ya Jangwani na eneo letu jipya ambalo tulilipata mwaka 2019 la Kigamboni. Kwa kuwa kwa mujibu wa katiba hii mpya ya Yanga, makamu wa rais ndiyo mwenyekiti wa kamati ya fedha na mipango ya klabu yetu, ni wajibu na jukumu langu kwenda kuhakikisha ajenda hizi tekelezwa, lakini ni ajenda ambazo ili ziweze kutekelezeka zinahitaji mipango thabiti, mipango madhubuti ya kuweza kufanyika kwa miradi hii. Na kwa dunia ya sasa, ili mipango na ajenda hizi ziweze kutekelezeka ni kuweka mazingira wezeshi na kutafuta vyanzo mbalimbali vya fedha ambavyo ndio jukumu la makamu wa rais wa klabu yetu. Lakini ukizichunguza kwa undani zaidi ajenda hizi zinaoana. Ukiweza kuweka mipango imara ya kuwa na uwanja mzuri maeneo ya Kaunda ambao tunatarajia uwe na capacity ya watu 20,000, utakuwa umetengeneza uchumi imara wa Yanga, uchumi ambao utakuwa unaendana na ajenda ya transformation ya mabadiliko, bila ya kupepesa macho kama ndugu yangu Maulid anavyopenda kutumia. Wanayanga tunajua wanachokipenda. Wanayanga kitu cha kwanza wanachokipenda ni ushindi na uimara wa timu yao inapokuwa uwanjani katika kuzipigania pointi tatu na hatimaye kuweza kupata ubingwa. Wote tumeona tumepata ubingwa wa ngao ya hisani, tumepata ubingwa wa ligi kuu, na juzi tumeweza kupata ubingwa wa Azam Sports Federation Cup. Kadamnasi ambayo iliipokea Yanga kutoka airport hadi kufika viwanja vya Jangwani nadhani haijawahi kutokea nchi hii. Kile ndo ambacho Yanga wanakitaka. Ndio maana nimesema ajenda zetu zinafatana. Ukienda kwenye ajenda ya kujenga timu imara, tukiweza kuwa na timu imara, uchumi wa Yanga utakuwa stable. Lakini hatuna lengo la kujenga timu imara kwa maana ya timu kubwa tu. Tunataka tutengeneze mfumo ambao utakuwa una feed kwenye timu yetu kubwa na kuondokana na utegemezi ule wa kuwa tunasajili wachezaji wapya kila mara, lakini tuwe tuna mfumo ambao tunaweza kutoa wachezaji kutoka chini na kuwaleta katika timu yetu kubwa, lakini pia tuweze kuexport hizi talents nje ya Tanzania. Ukiweza kuexport hizi talents nje ya Tanzania, inarudi kule kule kwenye ajenda yetu kuu ya uchumi imara wa club. Lakini unakuwa na uchumi imara, una na timu imara. Nisikitike kwa miaka mitatu tumekuwa hatuna timu imara ya wanawake kwa maana ya Yanga Princess. Ni timu ambayo kuna watu tuliwakabidhi tukawapa dhamana ya kuisimamia timu hii, lakini kwa bahati mbaya walishindwa kuisimamia vizuri, na nadhani kuna siku ndugu yangu Hersi alihojiwa akasema tukikosa ubingwa alaumiwe yeye. Na mimi yeye alichukua jukumu la timu ile senior team, na tunakwenda kwenye hii timu yetu ya Yanga Princess. Wana Yanga teseka sana kwenye timu yetu ya Yanga Princess pia. Jukumu hilo nakwenda kulibeba mimi pia kama makamu wa rais kuhakikisha rais wetu hata kuwa na focus kwenye timu kubwa tu, lakini na hii timu ya Yanga Princess, na lawama za Yanga Princess kuanzia msimu ujao kutokuwa na timu imara na kukosa ubingwa nitazibeba mimi.
Tuna ajenda ambayo ndio inatupeleka kwenye uchaguzi huu tunaokwenda kuufanya Jumamosi hii, ajenda ya transformation. Labda niwaibie siri tu ndugu waandishi wa habari na wanayanga. Mtu wa mwanzo, nadhani kwa mwaka 2020, mtu wa mwanzo kujua au kujadiliana na mgombea wetu wa rais juu ya uwezekano wa kufanya kazi na La Liga, mimi ndio nilikuwa mtu wa mwanzo kuweza kulijua hilo. Moja kati ya saa 6 ndugu yangu alinipigia simu, excitement kubwa sana. Akasema ndugu yangu ananipigia simu usiku huu na yuko nje ya nchi, kuna nini? Akaanza kunielezea mipango aliyokuwa nayo, aliyokuwa anaiwaza, mikutano yake aliyoifanya na ndugu zetu wa La Liga katika kuisaidia Yanga kwenye transformation. Tukadadavua, tukachambua na kuona faida na hasara zake, na tukagundua kwamba lina faida nyingi, na ukweli faida zake tumeziona, na ndio maana leo tupo hapa katika kuyaendea mabadiliko haya ambayo wenzetu wa La Liga walitusaidia kwa kiwango kikubwa. Hii maana yake ni kwamba ninaielewa transformation hii kuanzia mwanzo, kuanzia chimbuko lake, lakini pia nimekuwa mjumbe wa kamati ile ya kwanza ya transformation ambayo mwenyekiti wetu alikuwa mwanasheria advocate, mwanasheria Alex Mgongolwa. Tulianza kuanzia mwanzo kuichora transformation ile, na wenzetu wa La Liga wakaja kutusaidia kwa namna gani tunaweza kuitekeleza na kuikamilisha kama alivyoielezea mgombea wetu wa urais. Kwa hiyo ninakwenda kulisimamia jambo ambalo nimelishiriki, nimeliishi na nina matamanio kuona tunalikamilisha, na ndiyo maana katika mabadiliko haya tumeweka asilimia 51 za wanachama na asilimia 49 za wawekezaji. Lakini kitu ambacho wanayanga wanatakiwa waelewe, uzuri wa mabadiliko haya, asilimia hizi 49 haziendi kumilikiwa na mtu mmoja. Asilimia hizi 49 tumeziwekea mtu mmoja hata miliki zaidi ya asilimia 12.25. Kwa maana tutakuwa na wawekezaji wasiopungua 4. Huu ni mfumo mzuri ambao utaleta diversity katika bodi hiyo mpya ambayo itaundwa baada ya kuanzishwa kwa kampuni hii ambayo itasimamia Young Africans Sports Club. Kwa hiyo tunakwenda katika mfumo mpya, mfumo ambao nimeushiriki kuuandaa, mfumo na uelewa faida zake, naelewa unaipeleka wapi Yanga, unakwenda sasa kuitambulisha Yanga kimataifa. Tanzania tumeshaweka alama kubwa, na sasa muda wa Yanga kutambulika kwa ile heshima yake ndani ya Afrika umewadia, na wanayanga wana hamu na hilo, na tunawaahidi wategemee makubwa kutoka kwetu. Lakini ndugu wanahabari na wanayanga, nisiwe mchoyo wa fadhila na bila ya kuwa na unafiki. Ajenda itakayobeba haya yote ni kuimarisha umoja na mshikamano. Nimpongeze mwenyekiti wetu ambaye anakwenda kumaliza muda wake, Dr. Mshindo Msolla. Aliahidi kwamba atahakikisha anasimamia umoja na mshikamano wa Yanga, lakini pia kuirejesha Yanga kwa wanachama pindipo inapokwenda kushiriki mashindano yote mikoani. Na sote ni mashahidi, Yanga inapokwenda kushiriki mechi zozote mikoani, hakuna mkoa ambao tumefika Yanga isipokelewe na umati mkubwa katika mkoa huo ambao tumekwenda. Hili tutakwenda kuhakikisha tunaliboresha, tunalisimamia na kuhakikisha wanayanga popote pale timu yao inapokwenda, pointi ya kwanza ya kuipokea timu yao ni makao makuu ya mkoa ya wanachama katika mkoa husika. Lengo ni kuendelea kudumisha mshikamano, kuboresha mahusiano mazuri baina ya wanachama na uongozi wao ili kuendelea kupata mafanikio katika timu yetu. Lakini nayasema haya kwa confidence kwa sababu nimeyaona mwaka 2019 mwezi Mei, wanachama kupitia kwa uchaguzi wetu tuliofanya mlinichagua kwa kishindo, na nina imani tunapokwenda kwenye uchaguzi huu pia mtanichagua kwa kishindo kuwa makamu wa rais wa Young Africans ili niweze kumsaidia rais wetu.
Wa kwanza wa kamati ya fedha na mipango ya timu yetu. Ndio maana nasema nina confidence na nayaelewa haya mambo, kwa sababu ndio niliweka misingi imara, na wote tunatambua tulipoingia mwezi Mei tuliikuta timu iko katika hali gani. Tuliikuta timu ikiwa hata hoteli haiwezi kujigharamia, lakini kwa kutumia weledi wetu, kutumia mbinu ambazo tumeweza kuzitumia katika kuhakikisha Yanga inatoka kwenye shida, na wanayanga wote wameliona hili, tumeitoa timu katika shida, na sasa Yanga ipo katika sehemu ambayo haina doubt yoyote. Yanga ndio timu ambayo nambari moja nchi hii katika kila kitu. Katafute timu ambayo inaishi mazingira mazuri ya camp, katafute timu ambayo ina wachezaji wazuri nchi hii, katafute timu ambayo uongozi wake umekuwa imara katika miaka mitatu. Kwa sababu ya uimara wa timu hakukuwa na vurugu zozote ndani ya Yanga. Hii ni kwa sababu ya kutengeneza misingi imara kama mwenyekiti wa kamati ya fedha kuhakikisha Yanga inajitegemea. Hata mfumo wa sasa wa kusajili wanachama ulikuwa na roadmap ambayo tulianza wakati tunaingia madarakani mwaka 2019. Tulitengeneza application ambayo ilikuwa inaweza kutambua wanachama wako wangapi, samahani, wa mashabiki wako wangapi na watu wangapi wanatumia ile application. Na kwa mwaka wa kwanza tu takriban milioni 100 au milioni 90 na kidogo ziliweza kukusanywa kupitia kwa mifumo ile ambayo tuliianzisha.